Thank you for watching KTN Prime and welcome back. The annual Kwale Cultural Festivals ended on a high note with various communities showcasing their traditional food. At the end of the two-day colorful event at Kwale Cultural Center, participants were also awarded, as Tobias Chanji now reports.
Eat to live, don't live to eat. There goes an adage used in reference to quality and healthy food. True to the saying, the African culture is one that identifies with the traditional ways of cooking and storing food. Take the Duruma community, for example, which was among the many communities that showcased their traditional meal at the Kwale Cultural Festival.
Hapa kuna kitaza chenye ni mahindi tunaponda, tunaweka kwa jiwe lwala, tunasaga kupaaza, inatoka tembe tembe kama mchele, ndio huno. Alafu huwa tunapika na hii inakuwa ni chakula. Mboga yake sana sana kiduruma huwa tunakula na kunde za kupaaza.
The Digo community is also well known when it comes to matters cuisine.
Tayarishia malenge kwa Kidigo marenje. Malenge haya ni ya nazi.
Octopus in particular has its own benefits, according to these women.
Sana sana sisi wamama huwa tunapikia sana wazee. Kutoka kazini akifika pale unamtilia supu ya pweza anakunywa, anakuwa strong.
Anakuwa strong kwa joints. Ana boost.
Others who showcase their food culture are the Taita and Kamba communities.
Hiki ni kimanga, chakula ya Kitaita. Tunaonyesha watu alternative food. We don't have to wait kwa sima ama ugali kila saa.
Tuko na kibuyu mwanzo ya kuchota maji ambayo Mkamba alikuwa anachotea maji nayo. Hii kibuyu inaweka maji inakuwa baridi kabisa, haikui moto kabisa. Hapa tuko na kibuyu ingine ambayo tunaweka uji wa kienyeji ambao tunauita ikie. Ndio wazee walikuwa wanawekewa uji, wanaendelea kunywa wakiburudika baadaye.
Many people encouraged to turn up in large numbers to learn and experience the unique cultures.
Hivyo, lakini ile jinsi ya kutengeneza kile chakula, na kuna aina nyingi ya chakula, lakini Wakenya siku hizi hasa wale wa jinsia, wale wenye umri mdogo, wanaona chakula ni ile ambayo imepikwa vizuri, imekarangwa vizuri, imewekwa vitu. Hii ni chakula ambayo imefanywa kuchemshwa, imewekwa tu chumvi na iko tamu na iko na nutrients.
Tutaweza kuuza hili jimbo letu kwa watalii. Unajua watu wengi wamekuwa na dhana ya kwamba hapa Kwale ni kuja baharini tu kujivinjari.
It is a 2 days event that the organizers have described as a success and looking forward to the year 2024. Tobias Chanji, KTN News, Kwale County.
And Tobias Chanji looks like